Rian ma,
Eh?
Mambo,
Nzuri.
Kwa salama.
Niko salama kabisa.
Ile shamba imelimwa ama bado?
Shamba gani?
Ile ya mtoni ama?
Ile yenye iko huko kwa ndani ya miti.
Eh.
Nililima miti ikafunika.
Miti ilifunika?
Eh, alafu ikabaki kidogo, kuna mahali iko kwa mawe, walinipea kwa mawe chini.
Eh.
Nikalima lima sasa nikaweka fence, nikapanda mahindi, watu wakakula mpaka hiyo fence niliweka wametoa.
Pia fence wametoa?
Eh, hiyo fence niliweka juu ng'ombe asiingie, juu ng'ombe alikula siku ingine sana.
Eh.
Eh, sasa nilienda jana nikaona ile fence niliweka nikalipa kibarua.
Hapana mzee.
Wengine wakaniwekelea fence, nisikia hiyo majirani wametoa kuni. Wamewacha wazi mpaka ninashindwa, kuna mahali miti ikumea vizuri.
Kwani?
Eh.
Kwani huku nyumbani watu siku hizi wako aje yani?
Haki watu ni wabaya sana, wametoa kuni. Yaani mtu hata mahindi peke yake walikula.
Eh, walikula kabisa.
Walikula mahindi karibu wamalize, hata nilitoa kabla itakauka mbichi.
Sasa tuseme saa hii sasa hakuna mahindi mbichi, nikikuja na siwezi pata mahindi mbichi saa hii nyumbani.
Utapata tu ya ugali.
Ah, mimi sikuwa nataka ugali, nilikuwa nataka mahindi ya kuchoma madhe.
Ulichelewa kidogo. Niliyotaka hiyo ilikuwa ya nyuma kidogo.
Ufanye hivi.
Kama ungekuja Disemba hivi ungepata, nilichuna Januari.
Si ufanye hivi.
Eh.
Basi nipandie hata kama ni tano basi, ikifika mwezi wa nne itakuwa imekomaa nikuje nikule.
Nipanda hapo kwa hiyo mahali miti yenye itakuwa kubwa.
Sasa hapo kweli sasa saa hizi miti imeharibu hiyo mchanga.
Lakini kuna mahali miti hii kumea. Nilikuwa nataka nipande, lakini nimeona wametoa toa hiyo fence sasa tena kurudia fence ni kazi sana.
Ni ile miti mbao ama ile ya kienyeji ya kawaida?
Miti ni burugamu.
Oh. Sasa imekuwa kubwa, imekuwa kubwa.
Miti imekuwa kubwa. Si wewe ni ule ulikuwa unaita mwalimu?
Eh.
Eh, sasa nilipewa na baba huko huko chini huko kwa kibangi huko.
Lakini unajua nini?
Eh.
Siku hizi umenichukia hata si kama zamani.
Nimekuchukia kweli?
Ai, siku hizi umenichukia si kama zamani. Hata nikakaa nikafikiria kwani madha alikwama 2024 ama ilikuwaje?
Sijakuchukia nini? Nakuuliza nini lakini kuchukia kwa nini?
Ai, ingekuwa unichukii ingekuwa unanikumbuka. Sasa umeninyamazia hivyo ni kama ile maji ya mtungi ama ya mtoni.
Najua siku hizi nilikuwa nalima hapa chini hapa kwa ile kashosho.
Eh.
Tulikuwa tunaongea na wewe, hata kuna wakati mwingine kina baba walikuwa wananiitisha pesa huko ndani ya miti. Lakini raundi hii mwaka hawakunipalilia miti.
Wabone.
Mpaka miti ikaiva ikakuwa smart.
Mbolone nyondo mbili.
Mpaka ingine nikasema hapa mahali nitengeneza.
Wadelivers. Mwe mpese nambe mpesa kwa kusindu.
Hawakuja kurudia miti. Sasa nikaendelea kulima sasa, lakini ukirudia haitakuwa kubwa juu itapigwa na hii ingine sheti itaharibu.
Sasa Sasa hiyo imefika kuuza ama bado kuuza?
Oromo.
Hii tu hii ni miti ndogo hii.
Ah, hii kazi.
Inatosea miti. Yaani inatosea hata kumi.
Eh.
Labda hii inaenda Nairobi, inaenda kujenga maghorofa iko karibu kutoshea.
Lakini unajua wewe unakuanga na bidii.
Eh, nililima hata nilikuwa nataka mtu anipee shamba hata nilitengeneza hiyo miti ikang'ara.
Haki?
Sasa nilipalilia, nikipalilia hapa chini nikanyang'anywa. Naona siku ile nilikuwa kama vita huko, nilikuwa napigania juu ya pesa yangu, lakini wakati hiyo vile nilitoa hivi nikapata watu wameingia wamepanda viazi.
Lakini unajua nini? Naomba Mungu siku moja nipate pesa mingi, alafu nikununulie shamba mahali ingine utoke hapo mahali.
Hakuna shida, wewe ukitafuta utanipea tu, hata nitahama nikaa huko nilimalime.
Nataka uhame hapo mahali, hapo mahali itafanya ukufe mapema na hii pressure na venye ungali mdogo.
Enyewe ukistress, lakini saa hii sina stress, sitaki maneno mingi na mtu.
Mukali.
Mimi mtu akinifanyia maneno hii ya kufikira mimi na nyamazaga juu nikianza maneno nitakufa, sitaki maneno mingi.
Eh, usiku
Nataka nikae hivi.
Kaa hivi saa hii wewe umepaki mtu wa kulea wajukuu tu.
Hata wajukuu bado, lakini watoto wangu wote, siku hizi msichana alikuwa siku ile alikuwa form 1. Amemaliza sasa form 4.
Ah, saa hii amemaliza. Kumbe alikuwa anaitwa nani huyo msichana?
Si alikuwa anaitwa Mukeia.
Saa hii ameshamaliza kitambo.
Anakuwa na simu nimetumiako kitu.
Last year part 1 2023.
Afadhali ya simu mrumirakho sindu.
Hata saa hii mpaka nilikuwa nataka kuwasahau majina.
Unataka kuwasahau na ulikuwa unakuja mpaka nyumbani.
Haki wala unajua sasa ukiwa na kazi mingi unasahau vitu mingi.
Sosaba enamba yomukhana oyo yosi.
Sasa kuna shamba hili nilisikia ng'ambo ile, si ungenitafutia basi unipea nilimalime.
Muwekho sindu.
Gani hiyo?
Nilisikia kuna shamba ingine ilikuwa ng'ambo ile.
Ile ya huko ng'ambo.
Eh.
Unataka nikupatie pia hiyo?
Kama baraka wanakuomba pesa.
Sasa malizia ile ya miti. Alafu hata hiyo pia utalima tu sababu sioni kitu inafanywa huko. Alafu nipe namba ya Mukeira nimsalimie yako mama.
Mukeira ameenda, nimemtuma Taita.
Hana simu kwani bado?
Huyu ni mtoto, atanunuliwa simu.
Ameenda Taita?
Nimemtuma Taita soko.
Oh.
Aende kuniletea sukari.
Lakini wasalimia alafu waambie saa hii dunia saa hii inafaa wapende Mungu, waende kanisa, alafu wasipende maneno mingi ya dunia. Mutangulize Mungu mbele.
Lakini nikikuja kumpeleka kozi, si utanisapoti yake?
Bora Bora wewe unikumbuke, wewe bora ukumbuke usinyamazenge hivyo.
Usapoti hata kijana. Nikikuja kuwapeleka mwezi ya 7 si utanipea kitu kidogo gaki, yaani kuomba sio mbaya.
Hapana, kuomba sio mbaya. Unajua hata wewe ingekuwa tu ni vizuri. Mimi ndo ningekuwa baba ya watoto yako.
Yenyewe.
Lakini sasa wewe uliniruka sijui aje.
Sikukuruka, si ni wewe ulinyamaza wakati uliona nikipigwa huko chini, yenyewe ulitetea mimi.
Si nilikutetea kwani ukaona nikikutetea ma?
Yenyewe ulisaidia juu nilikuwa naona hawa watu wanataka kutoa mimi na pesa yangu. Nimetoa, naona pesa imeenda, sasa salima shamba. Sasa ni karibu nikaona nikasema sasa nitatoa nguvu wake nipige mmoja.
Ati upige mmoja?
Nipige mmoja. Sasa nikipea mtu pesa anakataa sikumpatia.
Hapana.
Anataka kunitoa aweke wengine. Hata hiyo shamba miti imekuwa kubwa. Hata watu, kila mtu alikuwa anataka hiyo shamba alipe, hata kama miti ilikuwa imepandwa. Saa hii miti imeenda juu sasa, ukikuja huko sasa miti imeenda juu, imeenda juu kabisa. Hata kuna kanyumba kale kalikuwa ndani. Kuna mama ingine alikuwa anaishi anaitwa Lilian. Ulikuwa unamjua yule mama mrefu?
Oh, ile mama mrefu huyo.
Eh. Alitoka juzi December, ndiye alienda vitu zimefunika mlango sasa. Na hiyo kale kanyumba kananyeshewa.
Sasa kananyeshewa?
Kananyesha, mvua inanyesha mpaka ndani, unajua mabati iliwekelewa tu imezeeka.
Oh, miti ndio imeharibu ama?
Na miti imekuwa kubwa sasa, huku watu ukihisi ni kama hata muuni anaweza kaa huku kweli.
Hiyo ndio inafaa siku hizi naogopa kukuja hata huko.
Unaogopa nini?
Ah, hiyo maisha huko naiogopa sana.
Unaiogopa nini? Si ukuje uangalie miti.
Sasa saa hii nikikuja nitakaa wapi?
Utakaa wapi?
Eh.
Kwani na kwangu?
Sasa saa hii watoto si wako nyumbani?
Watoto, unajua watoto ni kijana tu wako nyumbani na hii msichana wawili tu.
Utazalipia yako joto. Lakini sio shida, nitakuja tu. Kuna vitu najaribu kutengeneza tengeneza, unajua saa hii hali venye iko.
Eko.
Nikiweka sawa alafu itakuwa sawa kila kitu.
Mbola Oluhya onyola.
Unakaa wapi? Ulikuwa unakaa wapi?
Saa hii.
Niko majuu.
Saa hizi niko huku majuu.
Majuu.
Saa hii niko mbali sana.
Uko majuu hapo?
Eh.
Ndanganya, si ndio?
Kwa nini?
Kwani majuu simu itashika kweli hii? Si majuu huko mnatumia internet tofauti.
Wewe pia unajua majuu.
Ati majuu hapo.
Ati.
Eh? Si hata huku.
Hata kuna msichana wangu mkubwa alienda huko nje majuu hapo.
Ah, wewe unasema majuu, wewe unasema
Tunapiga simu, tunaingia, tunapiga na hii simu ya touch screen, tunamuona tu kwa sura.
Utapiga siku ingine kwa picha nikuone.
Sasa kuna simu kubwa.
Eh.
Nipe ile namba ya WhatsApp.
Namba ya WhatsApp?
Eh.
Nikupee saa hii?
Leta hiyo namba saa hii ile ya WhatsApp.
Wacha basi nifungue hiyo simu niangalie ndani.
Haiko kwa hii simu.
Namba hii ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp.
Wakenya na msichukue namba mpigie wamama mwanze kumsumbua kichwa. Hapana, hii namba ni ya WhatsApp na ni wrong number. Wamama siku hizi wamepotea. Ajui ni nani anaongea na yeye, yeye anaongea ananielezea vitu mingi, sijui.
Unasikia?
Eh.
01 08
Eh.
Ikhishitse volume ye hasi.
94
Eh.
05
Eh.
49.
Rudia nisikie. Eh. Eh.
Bado tu ni M-Pesa.
05 49.
Eh. Ah, hii ndio tena ya M-Pesa?
Eh.
Sawa, nitakuweka kitu usijali.
Sawa, utatutumia hata kitu kidogo tu kwa simu yake.
Eh, nitakuwekea kitu kadogo usijali.
Eh.
Eh, lakini ujue mimi nakupendanga ukweli, wacha nikwambie tu.
Eh.
Eh, mimi nakupendanga.
Si utakuja siku ingine kuchukua.
Wazee mnaona hii maneno? Hii maneno sio poa. Mtu unapigiwa simu hujui ni nani unaongea naye unaendelea kuongea. Chungeni maneno wa Kenya, ni sawa. Tukutane hapo hivyo.